Kwa mkoa wa Tabora tuna tukio la wananchi kushambuliwa na fisi, tukio ambalo limetokea kwenye wilaya ya Nzega, ni la tarehe 11 mwezi wa 5 muda wa mchana katika kijiji cha Kilino, kata Isanzu, ambapo wananchi wanne waliotambulika kwa majina ya Mayenze Maganga, huyu ana umri wa miaka 48, Jumanne Ngasa ana umri wa miaka 30, Hamisi Maganga mwenye umri wa miaka 22 pamoja na Hamisi Juma mwenye umri wa miaka 21. Hao wote ni Wasukuma na ni wakulima. Walivamiwa na kushambuliwa na mnyama fisi kwenye maeneo mbalimbali ya miili yao, hasasa mikononi, na kuwasababishia majeraha. Mtoa taarifa ambaye ni baba yao Mayenze Maganga anaeleza kwamba alipata taarifa kuwa watoto wake hao walikuwa wananyunyizia dawa katika shamba la pilipili hoho kwamba wanashambuliwa na fisi, hivyo akawahi, na ndipo alipofika shambani akakuta ni kweli, na hata hivyo na yeye alishambuliwa kiasi katika harakati za kuwaokoa vijana hao. Mtendaji kata afsa ambaye aliambatana nao ameeleza kuwa wananchi walishirikiana kwa pamoja na walifanikiwa kumuua mnyama fisi huyo, na pia ametoa taarifa kwenye mamlaka ya maliasili. Hata hivyo, hali ya wagonjwa hao wanaendelea kupata matibabu na inaendelea vizuri. Ningetoa wito kwa wananchi kuendelea kuchukua tahadhari kwenye maeneo ambayo kuna wanyama wa fisi, hususani kwa kuchukua tahadhari kwa watoto na wao wenyewe, ili madhara ya aina hii yasiweze kujitokeza. Na pia wanapoona wanyama hao wahakikishe kwamba wanatoa taarifa kwa mamlaka ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa.